Rais William Ruto kwa kutangaza hatotii maamuzi ya mahakama ambayo anaamini hayatatolewa kwa njia ya haki na ni jaribio la kupambana na mpango wake wa kufanikisha maendeleo ya kitaifa. Akizungumza katika afisi za chama cha wanasheria nchini, wakili Omwanza Ombati ametangaza ahadi yake ya kutetea uhuru wa mahakama na utawala wa sheria. Omwanza alikuwa akiwasilisha ombi lake la uteuzi wa kugombea nafasi ya mwakilishi wa kiume wa mawakili wa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Omwanza ameahidi kuwajibikia Wakenya na mawakili wote, akiongeza kuwa uwakilishi wake utaongeza uwezekano wa mawakili katika mahakama na kushirikiana na wadau wote kupunguza visa vya ufisadi. Kampeni imeanza rasmi kati ya upinzani wawili wanaotaka kuchukua nafasi ya Macharia Njeru kuwa mwakilishi wa kiume wa Tume ya Utumishi wa Mahakama.
These attacks are not only alarming but pose a serious and grave threat to the very foundations of our democracy and the rule of law. In these trying times, it is imperative that we, as Kenyans, stand united and resolute in defense of our sacred space, a space that guarantees an independent judiciary, the cornerstone of our democracy. The rule of law must prevail over the rule of men. My vision as a male representative of the Law Society is actually true and visible representation of the concerns that affect each one of us in the practice of law, and also to Kenyans who are affected one way or another with the services that are provided for by our courts. Under Article 171 of the Constitution, the purpose of the JSC is to make the judiciary accountable, to make it responsive to the Kenyans and their needs, and also efficient in the way they deliver service.
Kwingineko, serikali ya kitaifa